Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania kupitia ofisi ya kamishna msaidizi wa madini kanda ya Mashariki na wakala wa ukaguzi wa madini Tanzania TMAA imewataka watu wote wanaojishughulisha na shughuli za utafutaji wa madini ikiwemo uchimbaji wa kokoto na mchanga kupata vibali ili kuepuka kuchukuliwa hatua. Wito huo umetolewa leo na mkurugenzi wa usaidizi katika biashara kutoka TMAA Bwana Bruno Mteta wakati TMAA ikieleza na kutoa ufafanuzi juu ya bei mpya za madini ya ujenzi kwa Dar es Salaam na Pwani kuongeza makusanyo ya mrahaba.
Ili uweze kufanya biashara hii lazima upewe leseni na idara ya madini. Kwa hiyo watu wote wenye machimbo ya kokoto, ya mchanga, hizo vifusi na dust, wote wanatakiwa wawe na leseni, na ndio maana tunawapa vocha. Kwa hiyo wote tunawatambua, tuna madealers wote wanajulikana na wote wako registered na wamepewa certificate maalum ambazo ndio hizo license, na tunapokusanya hizo mrabaha tunakusanya kutokana na wao. Hii pia inasaidia kucontrol wale watu ambao wana machimbo haramu.
Tuendelee na Kurasa. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi nchini Tanzania imeziomba taasisi na makampuni mbalimbali nchini Tanzania kujitolea kupeleka chakula mashuleni ili kuboresha hali ya elimu nchini Tanzania kwa watoto kupata lishe wakiwa mashuleni. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na Kamishna wa Elimu nchini Tanzania Dr. Letitia Sayi wakati akizindua shindano la watoto la kuinua kiwango cha elimu.
Kama huu mradi utawasaidia pia kukuza afya zao, na katika kukuza afya zao watakuza pia uelewa wao, akili zao zitakuwa timamu, kwa sababu mtoto aliye na njaa hawezi akawa msikivu darasani. Sisi tunaupenda kwa sababu utatusaidia pia kupunguza hata utoro wa shuleni. Watoto watakaa shuleni, watasikiliza kwa ukamilifu, watamaliza masomo yao, vile vile watapewa na zawadi za kuwawezesha hata kujenga miradi mingine shuleni.
Mimi kama mwalimu, kwanza kabisa kwa mwanadamu chakula ndo kinamfanya aonekane mtu. Sasa tukimchukulia mtoto kama mtoto, ili aweze kuwa na good performance darasani lazima awe amekula vizuri. Na kula vizuri kunarahisisha ukuaji wake, ukuaji wa mwili pamoja na akili pia, kwa sababu mtoto asipokula vizuri mwili utadumaa, akili pia itadumaa. Kwa hiyo anapokuwa darasani na njaa, performance yake itakuwa chini tu, kwa sababu atafikiria kinachomsumbua na sio kile unachomfundisha.
Aidha, taasisi ya chakula na lishe kupitia kwa afisa wa taasisi hiyo Bi Bupe Ntoga amesema kuwa ni dhahiri kuwa lishe bora ni moja kati ya njia kuu za kuinua kiwango cha ufaulu kwa watoto wa shule.
Tunapenda kuhamasisha sana wa familia, jamii pamoja na uongozi mzima katika ngazi ya jamii kuweza kuwafanya wanafunzi wapate kitu chochote, wapate chakula mashuleni. Kama ni uji, kama ni nini, inasaidia sana kuwafanya wale watoto, kwa sababu watoto wengi wanatoka kwenye familia mbalimbali zenye uwezo tofauti. Kuna watoto wengine wanatoka bila chakula kabisa nyumbani. Kwa hiyo unakuta akifika shuleni ni mtoto yule ambaye hawezi akawa makini kusikiliza mwalimu anasema nini.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Ofisi ya Taifa ya Takwimu imeeleza kuwa mfumuko wa bei nchini Tanzania kwa mwezi Aprili mwaka huu umeongezeka kwa asilimia 6.3 kutoka asilimia 6.1 kwa mwezi Machi, ikiwa ni ongezeko la asilimia 2 zaidi. Akitoa takwimu hizo leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa sensa na takwimu za jamii Bwana Ephraim Kwesigabo amesema moja kati ya sababu zilizochangia mfumuko huo ni pamoja na kuongezeka kwa bei za bidhaa za chakula.
Badiliko lililopo sasa hivi linatokana na kuongezeka kwa bei za mchele kwa asilimia 3.5, mahindi kwa asilimia 2.5, unga wa muhogo kwa asilimia 4.8. Huwa tunaangalia pia na vitoweo, kuku ambao ni wa kienyeji kwa asilimia 1.3. Kuna mboga mboga ambayo ni dagaa pia imeongezeka kwa asilimia 6. Samaki wakavu ambao wanatumia sehemu nyingi ni asilimia 7.8, matunda asilimia 1.4, karanga asilimia 2.6 na muhogo kwa asilimia 4.
9.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.